Baba Rabiat, shetani wa Yanga. Eh bwana, mambo vipi?
Naam, aisee, mimi namshukuru Mungu.
Umepotea sana bwana.
Tupo.
Mikoani nini?
Yes, nilikuwa mikoani, namshukuru Mungu.
Eh bwana, Jumapili mnacheza mchezo wenu dhidi ya Simba pale New Amaan Complex visiwani Zanzibar. Vipi? Mtatoboa?
Mimi bwana nataka niongee ukweli. Kwanza nataka nimwambie injinia na uongozi wote wa Yanga na wanayanga wote Tanzania. Unajua washabiki wa Simba ni wapo wengi na vifo sasa hivi viko mbele mbele mapresha. Mimi namuomba injinia akiambie kikosi cha Yanga tarehe 1 mwezi wa 3 Zanzibar, Yanga tukubali kufungwa ili tuokoe roho za wenzetu washabiki wa Simba. Mimi nataka nimwambieni injinia, yeye ana ndugu wa Simba. Ajui kwamba akimfunga Simba mara ya 7 ana ndugu akufa. Unajua kuna vitu vingine tunavifanya wana Yanga tunaona kama tunafurahisha tu, tunajifurahisha, kumbe tunajiumiza. Simba tukimfunga mara ya 7 Zanzibar, nina imani wana Simba wengi watakufa mapresha. Tunaweza tukapungua wa Tanzania. Kwa hiyo namuomba injinia na kumnyenyekea na kumpigia magoti. Naomba akiambie kikosi cha Yanga kicheze chini ya kiwango, Simba watufunge. Trip hii Simba tukimfunga, wallahi watalahi, huu ni mwezi wa Ramadhani, vifo watu washabiki wa Simba watazimia ovyo ovyo, yani watakufa. Kwa hiyo naiomba hata serikali yetu tukufu inayotuletea amani, imwambie injinia, imlazimishe toe amri, kubali kufungwa. Max asiwekwe, Diara asidake, Pacome kama yupo asicheze, ili Yanga na sisi tufungwe. Haiwezekani timu kubwa kama Simba, babe ya Afrika, timu ya Giant ina washabiki chini ya milioni 40, alafu inakuja kufungwa mara ya 7. Kitachofuata ni nini? Wale Simba kindakindaki kunwa kunwa wanaopenda Simba kuliko hata pesa zao, tukiwafunga mara ya 7 watakufa. Wallahi wa billahi.
Lakini bwana Baba Rabiat, ukiangalia namna ambavyo Simba inacheza, huoni kwamba safari hii ni kama hawatakubali kufungwa na Yanga hivi?
Hata kipindi tunacheza nao mara ya 4 walikuwa kama hivyo hivyo wanavyosema kwamba hatutakubali kufungwa na Yanga mara 4. Kwa hiyo wanavyosema hatutakubali kufungwa na Simba mara 7 watakuwa hivyo hivyo. Lakini Yanga atawafunga kwa kuwa Yanga kuna wachezaji wakubwa. Kuna mtu kama Max, yule Max sio wa kawaida. Ndugu mwandishi habari, na Diarra yule anataka radi. Sasa hii dabi ya Tanzania inaenda kufa sasa. Tukisema Yanga tumvue Simba tumlete dabi mwingine Azam. Azam hana washabiki. Kwa hiyo ninachosema sasa hivi timu hizi ni mbili, Simba na Yanga, tukimpiga mara 7 mfululizo dabi inaenda kufa. Kwa hiyo mimi namuomba engineer please, na kupigia magoti engineer, tena naongea natoa macho tena natoa na ukali kama Yanga kindakindaki na ni amri. Naomba kikosi cha Yanga tarehe 1 mwezi wa 3 kicheze chini ya kiwango kabisa, ili Yanga tufungwe. Tufungwe na shabiki wa Simba. Mimi ndugu zangu wapo Simba, mfano kama babangu Simba, haya tukimwangalia ndugu yangu Simba, mke wangu Simba, haya tulivyowafunga mara ya 6, mimi ndugu zangu waliumwa nusu wafe. Haya tukiwapiga mara ya 7 si watakufa sasa. Alafu nyinyi washabiki wenzangu wa Yanga, nyinyi wenye mnanisikia ninachokiongea, hamna ndugu Simba nyinyi? Huna ndugu Simba? Kwa hiyo naomba mnisapoti, Yanga ifungwe, Yanga ifungwe tarehe 1. Yanga tufungwe. Mimi naongea ukweli, tufungwe.
Kwa hiyo nataka Young Africans ifungwe ili Simba wapate unafuu.
Sio nafuu, watakufa. Hivi wewe watu wanavyoipenda Simba, wanavyomgombeza Mangungu, Mangungu aondoke, Mangungu hatumtaki, wanapata fresh pressure. Haya tukiwapiga mara ya 7, wewe kitachofuata ni nini? Ni kuzimia na kufa, kuendesha magari na kudondosha. Mfano kama Simba wakifungwa, mfano, alafu kuna madereva wanaoendesha madaladala ni wa Simba, wanaendesha mabajaji ni wa Simba, wanapenda Simba kikweli kweli. Ndio siku hiyo wanaendesha mabasi ya mkoani ni Simba, tumewapiga mara ya 7. Tunafuata siku dondosha watu tu huko na waza Simba na nyonga steering huko na waza Simba. Narudieni tena, chonde. Naomba injinia, mara ya 3 nakuita, naomba kikosi cha Yanga tarehe 1 tucheze chini ya kiwango, tucheze mpira ni kawaida, ili Simba watufunge goli 1, ili nao waamke amke, ili tufungwe. Tutapofungwa sisi washabiki wa Simba watapata furaha, hawatakufa. Sio kama nielewa hapo?
Lakini bwana Baba Rabiat aka Shetani wa Yanga, ukiangalia namna ambavyo Simba umesajili akina Anicet Oura, akina Libasse Gueye, Clatous Chota Chama amerejea Simba, huoni kwamba kuna uhatari kwenye mchezo huo dhidi yenu nyinyi Young Africans?
Simba amesajili kikosi kwa ajili ya kumzuia Kagera, kwa ajili ya kumzuia sio Azam, sio Yanga Africa. Yanga ni timu kubwa ya kimataifa. Ndio maana nasemaje, usajili wa Simba ni wa ukweli, lakini kwa ajili ya kufunga vitimu vidogo vidogo vya Tanzania. Sio Giant. Hawana mchezaji kama Max Nzengeli, hawezi kumpata. Hawana mchezaji kama Pacome, kama Djigui Diarra Mdakaradi, kama Okero hawana. Ndio maana nasemaje, Kikosi cha Yanga trip hii kikifunga Simba, tutaenda kuzika watu. Tutazika watu. Hata we ndugu mwandishi wa habari Mnyasa. Una ndugu Simba, utapigiwa simu huko kijijini huko, watu wali mbaya, wengine wamekufa, wengine wamepata majali.
Kwa sababu ya kufungwa na Yanga.
Sasa ingelikuwa ni mara moja sawa. Lakini mara saba mfululizo, nakwambieni kitu Mnyasa Media. Mfano wewe umepoteza milioni 1 leo, kesho laki, mara saba unapoteza hela, utaharibika kisaikolojia, uharibiki?
Unaweza ukayumba kabisa.
Ukayumba na kufa sio nakufa. Haya, Simba tuwafunge mara saba mfululizo. Ona kitachofuata ni nini kama sio kifo? Kama sio kwenda kumchomea nyumba Mangungu. Mangungu kafanya nini kwenye nani? Na nakuulizeni swali. Simba wachezaji wanaoingia uwanjani
Wanacheza uwanjani siku 11 bwana.
Siku 11. Wangekuwa wanaingia saba tungejua Mangungu anawapiga, lakini wanaingia saba. Mangungu hana tatizo. Tatizo wache mfumo ni mbovu ule wa wachezaji wale. Kwa hiyo narudieni tena. Yanga tukiwafunga Simba basi tunaenda kuwazika. Tunaenda kuwazika. Mimi wewe Ally Kamwe. Wewe Ally Kamwe ambao unafurahi sana kumfunga Simba kila wakati. Wewe hauna ndugu Simba. Hauna ndugu Simba. Babako si Simba wewe Ally Kamwe. Babako akifa tukamzika. Mimi naongea ukweli, babako Ally Kamwe atakufa. Ally Kamwe babako Ally Kamwe tukienda kumzika utafurahi. Wewe unafurahi Ally Kamwe babako afariki. Narudiani tena Ally Kamwe. Ally Kamwe wewe unayofanya Yanga ni makubwa, kikosi chako ni kikubwa. Babako ni Simba. Tukimpiga mara saba baba yako Ally Kamwe ndio kafa sasa na pressure. Wewe Ally Kamwe utafurahi kwenye vyombo vya habari? Si utalio tazimia. Kwa hiyo nilikuwa naomba Ally Kamwe ongee na engineer. Yanga tufungwe. Tufungwe jamani, hata goli mbili tatu ili wafurahi. Baba yako Ally Kamwe afurahi. Sio kama umeelewa hapo?
Kwa hiyo unataka Ally Kamwe aongee na engineer kwamba Young Africans safari ikubali kufungwa na Simba.
Wewe unaangalia baba yake Ally Kamwe anavyofungwaga na Yanga, anavyokuwa anatetemeka, anaongea oh si nini na nini, anakuwa haya. Akifungwa mara saba sasa baba yake Ally Kamwe, kitachofuata ni nini? Kama sio pressure na kufa mzee wa watu. Kwa hiyo Ally Kamwe chonde, ongea na engineer na uongozi wa Yanga. Tufungwe Zanzibar ili washabiki wa Simba nao wasije wakafa. Wengi ni wazee.
Sasa mfungo goli ngapi?
Goli iwe moja. Iwe moja tu. Basi.
Ya, ile goli ngapi?
Iwe moja tu.
Zikiwa mbili vipi?
Mbili haturuhusu, tutoe Simba itaonekana ametufunga kikweli. Lakini moja hata la penalty. Ili Yanga afanyeje? Hii Simba afunge.
Kwa hiyo goli lile la penalty.
Hata iwe la penalty ile lolote lile. Yaani ninachomaanisha Max asiwekwe, nani Diarra asidake, Okero asicheze, wacheze wale wakina Mzize wa kawaida. Yanga tufungwe goli moja ili tunusuru roho za watu. Vifo vitakuwa vingi, mabasi yatadondoka ya mikoani kama madereva watakuwa wa Simba. Yaani ajali zitakuwa nyingi kama madereva watakuwa ni wa Simba. Tutakuwa takufa, tutawazika. Mimi dada yangu ni Simba. Yaani na wanarudia tena. Wallahi wa billahi, serikali nisikilize, ongee na engineer tena mnyoshie pisto. We engineer hami. Kikosi cha Yanga tarehe 1 mwezi wa 3 tucheze chini ya kiwango, tufungwe. Mimi naongea ukweli.
Sasa mkifungwa uone kwamba kutakuwa na shida ya kuona pengine kocha anaweza kafukuzwa.
Issue sio kocha, issue tuangalie Watanzania wenzetu wana mapressure, pressure zinaua. Mpira unaua watu. Tuliona kule nani Al Ahly nani wapi huko Barcelona, nchi za watu wanakufa. Narudia tena, mpira ni kifo. Mpira ni timu inayofungwa. Nataka niwaambieni ndugu mwandishi wa habari, maumivu ambayo timu ikifungwa ni makubwa. Mimi mfano kuna kipindi cha Yanga cha kibakuli kile, nilikuwa naumia mpaka watu tulikuwa tunaumia. Haya, Simba ikifungwa mara ya 7 itakuwaje? Mimi Yanga siwahi kufungwa mara 7 kipindi cha kibakuli. Sio kama nielewa, narudiani tena. Simba tukifunga mara ya 7 ndugu Mnyasa, tutaenda kufukia watu vijijini, tutafukia watu kwenye makaburi, tutafukia majali yatakuwa wengi, watu watakuwa wenda wazimu. Ndio maana nasema hivi, ili tunusuru roho za watu, naomba Yanga tufungwe. Mimi mnisikiliza, mimi sio chizi. Yanga tukubali kufungwa, injinia, tunusuru vifo vya watu. Yanga ni kubwa, hii ni Barcelona. Tukikifunga mara ya 7 hiki kisimba itakuwaje? Mimi shida yangu ni roho za watu, mimi ndugu zangu ni Simba. Kwani wewe ndugu mwandishi wa habari una ndugu? Wewe Yanga mwenzangu una ndugu wa Simba? Tukubali Yanga kufungwa, tunusuru roho za watu. Wanaoendesha magari wengine mabasi mkoani ni wa Simba, mabajaji ni Simba, mabodaboda ni Simba. Tukiwapiga mara ya 7, kitachofuata ni kudondosha watu, ni vifo. Hadi wachungaji wengine kama ni wa Simba watashindwa kuhubiri, kama ni mashehe watashindwa kuhubiri.
Lakini
Narudieni tena, naomba mnisikilize vizuri. Sisi tunaona kama naongea masiara, lakini mpira unaumiza. Narudia mara ya kwanza Tangu Kibu Denis alivyotukanda Yanga tujawahi kufunga tukampiga tano, tunafunga tunafunga tunafunga. Hii ni mara ya sita. Mara ya sita waliona kilichotokea kwa Mangungu. Oh, huwa anaongea analeta sijui nini na nini, watu hawaelewi. Sasa hivi wanasubiri mara ya saba. Wakipigwa mara ya saba mfululizo Zanzibar tarehe 1, wallahi watallahi, mimi naona mbele, ndugu mwandishi wa habari tu utafukia washabiki wa Simba.